Hebu ngoja, ngoja, wait.
Kazi yetu ya kutafutia rais kura imekuwa ngumu.
My Lord, I wonder.
Our work of looking for votes for the president has become difficult. Hayo si maneno yangu, hayo ni maneno ya CS mwenye ako kwa hii serikali.
Kutafutia rais kura imekuwa ngumu.
Anasema ground ni moto ile mbaya. Ukijaribu tu kutaja jina ya president, hata kama uko kwenu nyumbani, bibi anaamka na kuachia chakula kwa meza.
Huyo ni CS ana confess, kumaanisha mambo kwa ground ni ngumu sana. Acheni kujipa moyo bana.
Kimeumana. So amesema hii kazi ya kutafuta kura ya prezo imekuwa ngumu.
Kutafutia rais kura imekuwa ngumu.
Huyo ni CS mwenye ako kwa hii government ameinua mkono. We bado unaimba tu term.
Mtu yoyote ana support two term, aidha ako Illuminati ama amewekwa na mumama ama anafanya kwa hoteli ama analala kwa mtaro.
Oh, yeah. Kasongo mbona wewe.
William Ruto,
Mama yangu,
nilikuwa nimekuambia mapema, nikakuona, nikakuambia hawa watu umepewa kama experts. Hakuna mtu anaitwa expert hapa. Nikakuambia baba Raila Amolo Odinga was a seasoned politician. He knew how to handle you.
Mimi sasa ndio nimekuwa hapa mashinani, najua vile watu wanasema, lakini ukiwa Nairobi, nyumbani tuko sawa, tuko sawa sana, rais tuko sawa sawa kadi.
Mambo ni ngumu sana na it is boiling nicely.
And of course kila mtu mwenye ako Kenya na anafuatilia siasa za Kenya anajua ground si poa.
Yani ni bulanda mtu yangu jo, nakwambia jo. Raundi kwa ni mbwecheche jo, chake jua.
Uchumi iko mbaya ama ni goons? Uchumi iko pabaya na Ruto 2027 tunakurudisha Sugoi. One term.
One term. Mama, mama, mama. Yeah. Sasa usiseme.
Huyu anaitwa Joho ameenda underground because mining sector si venye ile kiti ya ugavana alikuwa anarun pale Mombasa. Leo hii Oparanya, cabinet secretary wako, amesema ground kwa Ruto imekuwa ngumu. Future ya Ruto is opaque. Amesema 2027 ni kazi ngumu.
Mama ya.
Ground ya Ruto imekuwa difficult, amesema. Na ukisikia ameanza kuongea hivyo, is under pressure.
Najua vile watu wanasema, lakini ukiwa Nairobi, nyumbani tuko sawa, tuko sawa sana, rais tuko sawa.
Ruto kutumia military ama IEBC kuiba kura, hiyo ni ndoto ya mchana. Lazima asahau. Hakuna vile anaweza kutumia military ama IEBC haiwezi kuiba kura zetu. Kura zetu tuko nazo ni mingi. Ataiba aje? Atapitia wapi? Western, Natembeya, Sifuna anakuja na 3.5 million votes. Mount Kenya anakuja na 7.6 million votes. Kisii anakuja na 2 million votes. Ukambani zinakaa na 2.5 million votes. Coast 50-50. Nairobi tunakuja na 2.5 million votes. Pale Ujaluoni Orengo anakuja na 2.5 million votes.
He has become unpopular. Amejaribu, imeshindikana. Wale watu sasa Raila alikuwa amekwambia ni experts. Now that maybe let me just take it positive that ni experts. Sasa Oparanya amekuja out open anasema ni kunoma mazee, ni kugumu. Ruto ground yake imekuwa so difficult, hard. Unajua ni watu wachache Ruto watakuambia ukweli. Nyumbani unaenda.
Ataiba aje? Ataiba aje? Akiiba, walira wo.
Hadi State House. Raundi hii si kupoteza muda, ati tunangoja watangaze kura. Hapana. Raundi hii ni tunaingia State House mchana peupe. Tunang'ang'ana na wao, tunamenyana na wao. Hakuna ati kuzima stima sijui nini. Raundi hii Erastus Edung Ethekon utaona moto. Tunakuambia kweli, tunakuassure, we assure you. You will not steal our votes. Uwezi, kama mtu amekataliwa, amekataliwa. Huwezi kutulazimisha kuchagua Ruto. Hakuna mtu anapenda Ruto. Hakuna. Sasa hata mtoto ambaye amezaliwa akiona Ruto analia.
Oh my God. Kasongo mbona wewe? Mbona wewe?
Red News Kenya reject Finance Bill 2026-2027. Mbadi na President William Samoei Ruto. Mnataka tukuje parliament tena. President William Samoei Ruto useme that it was treasonous. Then ukuje useme that walikuwa mashujaa. Tutakuja. Utaua wenye unataka. Hatutaki hii finance bill.
Hata kama ni wewe unaweza kubali hiyo finance bill yenye imepropose upfront payment of profit ya ile kitu yote umeimport. 5% lazima ulipe. Wana assume utaenda kufanya biashara. Hata wewe utakubali hiyo finance bill? Again, wamesema kuna excise duty ya 25% on all imported phones. Eh? Just imagine ile simu ulikuwa unanunua 10K, utakuwa unainunua kitu kama 18,000 ama 20,000.
Na wewe umeanza kuamsha zile mashetani. Venye Standard inasema ni ukweli. Umeanza kuamsha mashetani ndani yetu. Before the 2027 tutakuja uue venye unataka. Alafu sasa tuende kwa ballot 2027 wenye watakuwa uhai. Tujue ni nani atakupigia kura ukishaua. Utajiongoza wewe mwenyewe.
Wewe utakubali hiyo finance bill ya 2026? Hapo ndo tunasema hiyo finance bill tumereject. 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 Yaani hii gava inafanya maisha tu ikuwe ngumu.
Game over.
Tukisonga, maisha inakuwa ngumu kwa Wanakenya bana. The government should make life to be very easy for their citizen, but hii gava, it is inconsiderate government. Anyway, pangeni ile siku ya maandamano ni gani, kwa sababu lazima tuende kwa street. Tukienda kwa street, tutaongea na watatusikiza.
I'm still reading the Finance Bill 2026 and I'm going to be breaking it down for you guys from tomorrow on my backup account. I've tagged it here. Kuna kitu nimewatch ya NTV na ilikuwa inaongea about the Sifuna Kalonzo ticket, and it referenced the Obama Biden moment. And I want to appreciate the fact that Biden understood that it was not his moment, and he understood that he needed to rally behind Obama for the US to be ushered into their new era. And it is so similar to what is happening to Kenya right now, because if anyone, and especially the leaders of the opposition, do not understand that we are in this Sifuna moment of a country, and not just Sifuna the person, but the ideologies that he comes with it.
Hii combination ya Kalonzo Sifuna inafanya Kasongo halali. Hii ndio combination strong kabisa ya kutoa Kasongo.
Biden, in his age of 76 years old, understood he needed to rally behind a 45-year-old young man that came with not only the vibrancy, but the hope of a new country that was anchored within the law. And that was what was needed then. And that is what we need now as a country. And so we're going to have to see a lot of sacrifices from the older generation of politicians to understand that this is the moment for young people, and the person we resonate and want to rally behind is Edwin Sifuna.
Kalonzo Sifuna, hawa ndio watu wanaenda kupeleka Kasongo nyumbani asubuhi na mapema. Kenya mzima iko tayari kwa uongozi wa Kalonzo na Sifuna. Na tuko hapo. Hawa ndio watu wa kutoa Kasongo.
Uhuru Muigai Kenyatta, kama unatusikiza, chukua pesa, patia Linda Mwananchi. Uhuru Muigai Kenyatta, patia Linda Mwananchi pesa ili tusaidie hiyo pesa tuweze kumng'atua Ruto. Uhuru, toa pesa, patia Linda Mwananchi. Tunataka hiyo pesa. Sifuna, endeni kwa Uhuru muulize pesa. Hii pesa yenye inasemekana mmepewa na bado hamjapewa hata shilingi. Endeni kwa Uhuru mwambie tunataka pesa. Anawapatia hadharani bila kuficha. Tena mtangazie watu ni ngapi. Uhuru, hakuna hatia ambayo utakuwa ama sheria umevunja kwa kupatia kina Sifuna pesa.
Mheshimiwa Rais,
Wacheni pressure.
Wakubali wakatae, one term.
One term ni tamu.
Yes.
Sio naye tunakubaliana.
William Ruto, One term.
One term.
Wale wote ambao ni wezi hapa Kenya,
Fukuza hao watoke Siaka.
Na tunafagia the whole swamp kutoka juu
mpaka chini.
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale.
Everything has intelligence to hear. What I am telling him to do is what I told General Ogolla to do, but he forgot to do. Jeremiah 22:29. God commands us to prophesy to the earth, to talk to the soil. O earth, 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 hear the word of the Lord.
O earth, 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 hear the word of the Lord.
I rule over you.
I rule over you.
I am your king.
I am your king.
You will not drink my blood.
You will not drink my blood.
Or the blood of my loved ones.
Or the blood of my loved ones.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Wacha niende kwa mambo ya ugavana Nairobi. Bwana, wewe Msuba ama Muganda, wewe huwezi panga Nairobi, hakuna kitu utapata hapa. Unaona? Wewe ati umewekwa sasa saa hii president ameruka Jalas kwa sababu Jalas alikuwa anatembea na goons. Sasa amechukua ati Mbadi apange Nairobi. Na Mbadi, Kiswahili yenye unasema sio ya Nairobi, ni ya huko Tanzania. Wewe huwezi kuwa gavana wa Nairobi kwa sababu hata huko Gladys alikupeleka mbio mpaka ukaanza kulilia Raila. Mbadi, wewe hakuna kazi yako ni rais. Rais, rais. Saa hii umechukua wazee ati unawaongeleza pale Nairobi, ati wazee Wajaluo, Wajaluo saa hii wazee wako nyumbani wanachunga ng'ombe. Wenye wako hapa Nairobi walikuja kungojea pesa ya retirement na wakapata Ruto amekula hiyo pesa yote.
My Lord, I wonder.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Nitaishi kuambia ukweli tu kila siku. Kama kuna kiongozi mwenye anabeba William Ruto upuzi Western, Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi anajua tu hataletea Ruto kura. Sasa anakimbia wapi? Nandi County, ako Kapsabet, anaambia watu wa Kapsabet, "Ebu nyinyi mjiandikishe kura." Mlijiandikisha 56,000 new registered voters. Tunataka mpitishe hiyo namba ndio tusikuwe na petition 2027.
Ushaiketi chini ujiulize kile mtu kama Musalia Mudavadi anafanyanga hii country? Because seriously, I just saw this one tweet right here that says, "What the hell did this nigga do?" And it got me thinking, like, this guy has been in politics ever since 1989, and I cannot name on one hand what this nigga's ever done for this country.
Yaani kama kuna kiongozi wa Western mwenye anaenjoy Ruto, Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi. Huyu anamuenjoy tu vizuri.
Mimi sasa ndio nimekuwa hapa mashinani, najua vile watu wanasema, lakini ukiwa Nairobi, nyumbani tuko sawa, tuko sawa sana, rais tuko sawa. Sawa kadi.
Mama, mama, mama. Yeah, yeah. Oya. Sasa si useme.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.